Timu kubwa kama Yanga ambayo muda wote ina pressure, inahitaji kuachieve, ilikuwa ni muda wa kutafuta namba 9, na nadhani watapata namba 9 kwa sababu pia wamefanya mazungumzo na Soa ambaye kwa sasa ni free agent baada ya kuvunja mkataba na Al Nassr ya kule Libya. Kwa hiyo namba 9, namba 6, center back tayari wamepata fullback ambaye ni Israel Mwenda. Nadhani ni wachezaji wanne ambao wanahitajika kwenye hili dirisha dogo.
Huyo Soa umemtaja hapo na unasema ni free.
Nakumbuka ile intake ya kwanza kina Mayele wanakuja pale, ikaja intake ya pili akina Azizi, kaja hii akina Musonda, ikaja akina Pacome, and then nimeona dirisha kubwa lililopita jinsi ambavyo wamefanya usajili ya kina Chama.
Kina Chama hao. Yeah.
Kwa hiyo najua ni kitu gani ambacho wanakifanya. I think kama watakuwa wako vizuri kiuchumi katika hili dirisha dogo, wanahitaji wachezaji wanne wenye quality kwenye maeneo tofauti tofauti.
Okay.
Ni wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia direct kurudi kwenye ubora wao na kuanza kushindania ubingwa wa ligi na CAF Champions League. Kwa sababu unajua Januari tena kuna mechi tatu za CAF Champions League. Ibidi wacheze na TP Mazembe, wasafiri kwenda kucheza na Omdurman, and then mechi ya mwisho wanamaliza na MC Alger. Kwa hiyo hizo mechi tatu kwao ni mechi za maamuzi. Hawatakiwi tena kufanya makosa. Na kama kweli unahitaji kuperform, basi unahitaji kupata quality kwenye baadhi ya maeneo. Nikitazama kikosi cha Yanga this season, nikianza na eneo la defense, naona kuna mapungufu. Kwa maana walikuwa na mapungufu ya fullback wa kushoto. Lakini pia eneo la fullback wa kulia pia na penyewe walikuwa wana weakness, kwa sababu Kwasi Otola yao this season bado sio yule yao tunayemjua. Lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye anapata injury za mara kwa mara. And then ukitazama pia fullback wa kushoto, Chadrack Boka ni mzuri, alianza vizuri msimu, the way ambavyo anakwenda mbele, physically alikuwa anaonekana kuwa vizuri, lakini pia naye amekuwa injury prone kadiri muda unaposogea. Lakini Yanga wametuonesha kwamba wana uwezo wa kwenda kumsajili Israel Patrick Mwenda, kwa sababu Mwenda ni tunasema ni versatile. Anaweza kucheza kama fullback wa kulia, anaweza kucheza kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo katika eneo la fullback I think Yanga watakuwa wametibu kwa namna moja ama nyingine. Kama Boka hatokuwepo unaweza kumtumia Mwenda, lakini pia Kibabage anajua kwamba ameletewa mtu ambaye atakuja kumletea ushindani. Yeye akizingua basi Mwenda atakuwa anacheza. Boka akiwepo unatarajia yeye ndo atakuwa regular starter upande wa kushoto. Kwa hiyo nadhani kwenye hilo eneo tayari wameongeza mtu. Kwenye defense nadhani Yanga wanahitaji kupata center back mwingine. Wanahitaji kupata center back mwingine ambaye ana quality ya kuja kuwa challenge Job na Ibrahim Bacca. Kwa sababu nikitazama msimu huu namuona Bacca kuna namna amedrop. Yaani kuna makosa ambayo misimu ile iliyopita usingeweza kuona Bacca anafanya. Kuna muda unaona timing yake kwenye box sio nzuri, na hususan mipira ya hewani. Utakumbuka goli la kwanza lilofungwa na MC Alger, rejea pia goli la kwanza lilofungwa na Al Hilal Omdurman, and then rejea pia mechi ya Azam. Ni mtu ambaye this season amekuwa anafanya makosa, hayuko kwenye level yake ile. And then unamtazama Dickson Job, naye ni mtu ambaye amekuwa anaumia sasa hivi. And then unamtazama mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, naye form yake iko down sana. Kwa hiyo nadhani Yanga wana uhitaji mkubwa wa kupata center back mwingine ambaye atakuja kuwa challenge ya wachezaji wawili. Inawezekana huyo center back asicheze kama ilivyokuwa kwa Dumbia na Gift Fred, lakini atawapeleka hawa kina Bacca na Job next level. Atawafanya kuwa committed kwenye kila nafasi watakayoipata. Kwa hiyo I think kuna namna wanatakiwa kupata center back mwingine. And then nikitazama eneo jingine ambalo Yanga wanahitaji mchezaji katika hili dirisha dogo, wanahitaji kupata a pure defensive midfielder. Nikitazama Khalid Aucho, umri wake umesogea, lakini ni mchezaji ambaye anaamua Yanga icheze vipi. Usipomuona Khalid katikati ya uwanja, kuna kitu kikubwa sana ambacho unakikosa. Huoni ile rhythm ya Yanga, kwa sababu ndo mtu ambaye ana dictate tempo ya Yanga, ana dictate Yanga wacheze vipi. Ni linki kweli kweli, kiunganishi cha eneo la defense na midfield na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kama anakosekana kwenye midfield kuna maafa makubwa. Ukimtazama Mudathiri na Duke Abuya, wote hawa ni box to box midfielder. Hapa hakuna kiungo ambaye ana enjoy kusit na kuilinda vizuri back four.
Yupo Aziz Andabwile.
Azizi Andabwile naye ni injured prone, lakini bado hajathibitisha kwamba ana uwezo wa kufanya kile ambacho Khalid anafanya.
Okay.
Kwa hiyo nadhani Yanga wanatakiwa kuingia sokoni kutafuta namba 6. Na huyo namba 6 ambaye wanamhitaji sidhani kama yuko Tanzania. Nadhani ni namba 6 ambaye wanatakiwa kuvuka mipaka kwenda kutafuta mtu wa maana.
Mtu ambaye atakuwa na umri mdogo lakini ana IQ kubwa ya football, ana passing ability ya hali ya juu, ana uwezo wa kufanya kazi ya uzuiaji ili kuweza kufanya vitu vitokee. Eneo jingine nadhani Yanga ambalo wanahitaji kuboresha this season ni eneo la namba 9. Yanga wanahitaji kupata namba 9. Nikitazama Jean Baleke,
Hiyo taratibu unavyoenda mbona kama timu nzima sasa.
no, wachezaji wanne.
Kamanda ameshtuka kidogo.
Ameanza kwenye ulinzi kupata kiungo, sasa hivi eneo la
Wachezaji wanne.
Ndio.
ushambuliaji.
Wachezaji
Sasa hivi tutasikia Diarra naye ameanza kuumia.
Sawa, kamanda alikuwa anachagiza hapo. Naam.
So Yanga wanahitaji kupata namba 9 mwingine.
Yeah. Mm.
Wanahitaji a real number 9. Wanahitaji mbwa mwitu kwenye boxi. Nikimtazama mtu kama Jean Baleke chini ya mwalimu aliyepita Gamondi, wote tulikuwa tunamlaumu Gamondi kwamba hampendi, sijui hamwazishi na nini, lakini amekuja Ramovic, hata kusafiri sasa hivi asafiri. Najiuliza shida iko kwa walimu au iko kwake? Haiwezekani walimu wote wawili wanakudrop, shida itakuwa kwake moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji ambaye Yanga wanaweza wakaachana naye katika hili dirisha dogo. Though nimekuwa nasikia yuko kwenye mazungumzo na Namungo.
Japo kuna tetesi nimesikia kwamba Yanga wanahusishwa na Lorian.
Kwa Mashujaa.
Nimesikia wanahusishwa naye.
Of course wanahitaji center back. Sasa ita depend.
Mzawa ama wa kigeni?
Kwangu mimi nadhani wanahitaji kupata wa kigeni.
Okay.
Anaweza kuwasaidia zaidi. So Yanga wanahitaji kupata namba 9. Mtu ambaye atakuja kuscore magoli. Dube ni kama amemwagiwa na maji. Huoni kila ambacho watu wengi tulitarajia. Na hapa sio mimi tu. 95% ya Watanzania tulitarajia Dube atakuja kukonka, atakuja kuscore magoli for fun kwa sababu yuko na huduma kubwa nyuma yake. Lakini anachokifanya this season watu wengi hatukutarajia.
Agent amevunja mkataba, sababu ni zipi?
Mimi kiukweli sikujua sababu iliyosababisha yeye kuvunja mkataba, kwa sababu So alisajiliwa kwa dola 250,000.
Alivunja yeye au walimvunjia, walikubaliana?
Alivunja yeye mkataba.
Okay. Okay.
Alisajiliwa kwa dola 200,000. Anatoka Medeama na kwenda Al Nassr ya Libya. Na alisaini mkataba wa miaka 2. Ametumika kwa kipindi cha miezi 6 nadhani, kwa sababu aliingia dirisha dogo lile la Januari. And then mwezi wa 8 amevunja mkataba. Na ilibaki kidogo sana Yanga kumsajili kwenye dirisha kubwa. Kila kitu walikuwa waishakubaliana. Lakini kilichotokea ni kwamba Yanga walimtaka kwa mkopo kutoka Al Nassr. And then kilichotokea, Al Nassr walikuwa wana mashindano, kuna cup ya Waarabu ilikuwa inafanyika inakwenda kutamatika mwezi wa 8. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanamhitaji mapema ili ahusike kwenye pre-season. Kwa hiyo wale Al Nassr wakagoma kumwachia, wakasema mpaka tournament imalizike mwezi wa 8. Kwa hiyo ikabidi Yanga waachane naye waende kumchukua Jean Baleke kwa mkopo. Umeona? Kwa hiyo ndo maana deal yake iligoma. Sasa baada ya mwezi wa 8 ile tournament kumalizika, Sowah naye akavunja mkataba. Kwa hiyo juzi mimi nimeongea naye, yuko kwao Ghana sasa hivi. Ni free agent, hana team, na alichoniambia Januari hii atakuwa Tanzania.
Okay, sawa sawa, asante sana.